Au bi mkubwa atakasirika nimekuita Laazizi?
Hata Laazizi ni maneno ya upendo.
Na mapenzi kwako, si unajua?
Sasa kama nikimwambia mwanamume mwenzangu Laazizi shughuli, watafumuka ngumi za ajabu.
Money Talk Show. Money Talk Show. Money Talk Show.
Mzee Majuto umechana lakini.
Mimi imepungua kwa sababu kule Maka nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa
Mazoezi ya kwa nikasikia ulipotea Majuto.
sikujapotea.
Aha.
Kule ukifanya maskhara unapotea kweli, utarushwa na polisi kwa sababu ile mji unajua tena barabara mengine pita juu, mengine katikati, mengine wapi, magari mengi makubwa makubwa. Halafu kwa mji ambao wewe hujawahi kuingia, usi chachuka ukaanza kutembea ovyo ovyo, sio kama vile Morogoro. Wapi Morogoro tupotei.
Vipi, ulijisikiaje siku ambayo ile ticket umepewa Majuto, umenunua mwenyewe au wewe mwenyewe ulisema bwana mimi sasa hivi huu wakati wangu nataka kwenda hija, au kuna mtu alikushika mkono akwambia bwana we, hebu twende huko?
Mimi nilipenda sana kwenda hija na siku zote nilikuwa nikisali nimuomba Mungu kwamba Mwenyezi Mungu mimi nijalie niende hija. Kila siku ndo mdomo wangu. Hata nilipokuwa najenga msikiti nilimwambia Mwenyezi Mungu najenga msikiti, lakini msikiti nataka uitwe Masjid Haji.
Mashallah.
Basi Mungu akaniitikia, msikiti nikamaliza, nikaweka zulia tayari mesali kama wiki mbili hivi, nikatoka kwenda kushuti sehemu za Morogoro. Nimekaa tu bila kujitegemea, naona simu namba sizijui, lakini habari gani nzuri, salamu alaykum, wa alaykum salam. Naongea na bwana Majuto, ambaye ndo mimi. Bwana, uko tayari kwenda hija, kwenda kuzuru kwa bwana Mtume? Nikamwambia mimi hata sasa hivi. Basi una passport? Nikamwambia mimi sitembei nayo, lakini ipo nyumbani. Kalete passport. Basi kabisa nipige simu kutoka Morogoro, mtoto wangu mkubwa achukue ile passport nyumbani aipeleke Dar es Salaam. Kwa hiyo
Mpaka hapo bado hujajua ni nani huyo.
sasa sijui kuja kumjua ni siku ambayo jamaa ananipeleka airport.
Sasa wewe hujaogopa mtu anakupigia simu mjue Majuto?
Kwa sababu nakwenda Maka, nikajua ni kheri tupo, hakuna shari hapo.
Mashallah.
Akaambia mimi ndo nakupeleka safari.
Ni nani sasa huyo?
Anaitwa Ahmed Ali.
Bwana Ahmed Hali. Mashallah, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Kipindi ambacho wewe umeenda hija hii ya sasa hivi ambayo wewe umeenda wewe hii ya mwisho, kulitokea matatizo mengi, Watanzania wengi walipoteza maisha yao, nchi nyingi pia za Afrika, kwa sababu ni watu wengi wameenda kudhuru, lakini nchi nyingi za Afrika nadhani walipata sana matatizo, watu walifariki. Wewe unaizungumziaje? Unafikiri ni kwa nini?
Swali hilo gumu kidogo, lakini nadhani nikazungumzia kwamba kufariki kwanza, kufa ni faradhi, lazima tufe. Waweza kusikia basi limekula mzinga, limeua abiria wote, ni vitu vya kawaida, pamoja na mwendo kasi unachangia, lakini kule hakuna mwendo kasi, ni vitu vya kawaida. Lakini tulichangia siku ile, kulikuwa na njia mbili ya kuingilia pale Jamarati kwenda kupiga vijiwe, kumpiga hisani, na kuna sehemu ya kutoka kushapiga vijiwe. Sasa alikuja mtoto wa mfalme kuja kupiga vijiwe naye, kwa hiyo ile njia ya kuingilia yeye ndo kaziba, na ndani kulikuwa na watu wengi.
Oh.
Kwa hiyo hawa wanaingia wote wakapitia njia hii ya kuingia ya kutokea, na wale nao wakatokea ya kutokea, tukakutana katikati shughuli hapo.
Ya kutokea. Okay. Kwa hiyo siku zote inakuwa ni njia mbili ya kwenda na ya kurudi, lakini sikio kwa sababu tena ndio mtoto wa mfalme, lakini hiyo ni dhambi kwa sababu tunachoamini kule tunapoenda hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna nani, wote ni kitu kimoja.
Ilikuwa kuna matatizo.
Sasa kwa nini wao wamzibie?
Ndio.
Anyway, turudi kwenye point yangu. Kwanza nakushukuru kwa kuwa nasi hapa. Najua umetoka Tanga mwenyewe, umemwacha Laazizi, umekuja huku.
Naam.
Majuto kwa Kiswahili ni neno la Kiswahili ambalo lenye maana ya kujutia au kujuta jambo.
Ya kujutia jutia.
Unachojutia wewe ni nini mpaka ukaitwa Majuto?
Ilikuwa ni historia ndefu sana. Kwenye mwaka 83 ndio jina nilipata nilipokuwa niko DDC Kibisa kama msanii wa maigizo. Nilikuwa siwezi kucheza sinema ya kuchekesha peke yake. Nilikuwa na kipindi cha kucheza sinema ambazo zinahuzunisha watu. Sasa nilikuwa mimi mwimbaji mzuri, nilikuwa nikiimba pale katika kama vile tunavyoona sinema za Kihindi.
Unaimbaje? Hebu tukumbushe kidogo.
Basi watu sasa hivi haji siwezi kuimba imba ya mne.
Majuto. Alhaji, huruhusi kuimba?
Na kaka nikiimba hapa nitafurahi watu wengine warudishe mbali nyuma.
Na siku zile
Bana, niimbie kidogo. Si unakumbuka mimi naye tuna ahadi zetu. Sasa na mimi zile ahadi sizitimizi, nani, niimbie kidogo.
Nyimbo gani?
Si hizo za zamani ulizokuwa mpaka ukaanza ya kuitwa ile Majuto.
Ilikuwa nyimbo nyingi tu, lakini sasa nikajaribu moja nilikuwa naikumbuka, inasema duniani tunapita wala sio masikani, vitu namna hii.
Mashallah, mashallah, mashallah. Ehe, kwa hiyo ukapewa hilo jina ukawa unafanya hizo.
Huyu bwana ndo mzee Majuto, kila saa juta tu basi, Majuto Majuto, jina likaenda.
Kwa hiyo jina lako la Amri Saidi naona watu hawalijui kabisa.
Wengi wanaita Amri Saidi, lakini Amri Saidi mchezaji mpira. Mimi naitwa Amri Athmani Amri.
Athmani Amri. Unaitwa Amri Athmani Amri.
Athmani Amri.
Oh, okay. Sijui Amri Saidi, labda nimemkumbuka na mimi yule waka.
Wa Mwanza.
Kwa hiyo Mzee Majuto, niambie historia yako fupi mpaka wewe kufikia hapa.
Historia fupi, nimesoma kidogo, sio sana, mpaka darasa la 8 tu kwanza. Halafu baada kutoka darasa shule, kumaliza shule mwaka 65, mwaka 66 nikafanya kazi Kilimanjaro Blankets. Pale nilikuwa ni machine operator kutengeneza mablanketi. Nikaona hii kazi hii itanitia TB, maana kulikuwa toka vumbi la ajabu. Nikaona hapa sipo, nikajiunga na nikaona niende nikaingie JKT. Mimi nilijua ni kazi rahisi, nilitoka tu pale nakurupuka mpaka JKT Ruvu.
JKT.
Niliingia mpaka Ruvu. Kufika Ruvu nikamwambia bwana, watu hawaji hivi, kamuone mkuu wako wa wilaya, watu wanaandikishwa hivi karibu tena wahi. Basi mimi nikarudi tena Tanga. Wakati huo mkuu wa wilaya alikuwa ni ndugu Mheshimiwa Isa Mtambo, sasa si marehemu.
Unajua babu yangu la marehemu Isa Mtambo, babu yangu anaanza babu yangu mimi alomzaa mama yangu ndo anakuja yeye.
Ala, mashallah. Basi yule mkuu wa wilaya alinishangaa kwa sababu mimi nilikuwa mdogo bado. Nilikuwa na miaka 18 kweli, lakini nilikuwa mfupi sana na majitu alikuja siku ile mabonge ya watu. Kwa hiyo walitegemea kwamba miili yao ndio itawapeleka kwenye jeshi. Basi kwa sababu pata historia kwamba nimekwenda kule tena kwa miguu mpaka Ruvu na nikarudi nimevimba kabisa miguu kutafuta kazi ile, akaona huyu mtu akaacha kazi kwa sababu kuna kujitolea. Siku zile mshahara shilingi 150. Basi akaniambia bwana, wewe utakuwa mtu wa kwanza, kaa huko. Wengine wakapigiwa kura.
Maskini.
Maana tulikuwa watu watakiwa watu 60, sisi tumekuja karibuni 200. Kwa mimi nikapata nafasi kwenda JKT. Wakati ikiitwa Ruvu JKT. Mwaka 1967 mwezi wa 3 mimi niko JKT. Kapiga kwata kule tena sasa nikakuta tofauti ya ule mshahara, nikapata kule shilingi 150, huku nikakuta kuna shilingi 20 ambao sasa hivi hata karatasi pia upate ya kuandikia.
Nakuandikia.
Lakini zilikuwa ni nyingi.
Kwa enzi zile.
Sababu nilikuwa nakunywa soda tu mimi. Kwa hiyo ile shilingi 20 nikipata 10 namwekea baba.
Maskini.
Ile 10 naweka mia ya soda. Nilikuwa napenda sana michezo, nilikuwa nakimbia ajabu. Tulikuwa kutoka pale mpaka Ruvu darajani na kurudi. Kwa mimi kutoka saa 10:30 na kwenda, nikirudi huko kwa wenzangu ndio wanakwenda. Kwa mimi nafika mpaka chuoni, afu narudi tena nawapita, afu narudi, afu nawapita tena.
Wacha. Kwa hiyo mbwembwe ulianza muda mrefu Majuto.
Oh, nilikuwa na wazungu kama mpaka wale insios wakaona kwamba jamaa na kifua kizuri sana. Kwa hiyo kipindi cha kuja kuchaguliwa watu kwenda kule kwa kazi natoka kila mara. Kwa kazi ya kwanza ilikuja ilikuwa ni ya kwenda kusomea bwana mganga wa kutibu ng'ombe. Tengeru, nikamtiza ule ng'ombe yale Hollands zile. Mimi kanipita mara mbili nikaona hapa hapana. Mateke. Piga mateke, piga mateke unapinduka na ndoa kwa maziwa mpaka ukaona hapana hapa. Nikaacha kwanza kwanza hiyo. Ikaja pili ilikuwa ni game. Wale askari kwa wanyama kule, kaona hapa ni mpango kwenda kutafutana na simba hapa.
Wako wanyama.
Kaambia hapa siendi. Nichaguliwa? Naambia hapana. Ikaja polisi ikaona hizi ndo kazi yenyewe sasa zakataka sasa. Nikafika pale nikamwambia hapo kwenye ubao. Huko mimi mfupi. Bwana wewe mfupi tunataka 5 6.
Du, na wewe hapo na ngapi?
4.
4.
Siku hizo 4 sijakuwa mrefu kama hivi. Nikatoka, kaja wale magereza. Mtindo ni huo huo. Mfupi, nikamwambia poa tu.
Sasa siku hiyo tukasikia maturumbeta kama ile ya vita. Tatara tatara tatara, tukajua leo vita leo. Sasa leo shughuli.
Mm.
Tunakimbilia kwenye silaha, tukaambiwa hapana, kiwanjani. Ah! Kiwanjani tumesimama, tukaona jamaa JW amekuja. Siku zile tunaita TPDF.
Mhm.
Akasema bwana, tukuja tunataka askari. Kwa mtakimbia uwanja mara 24. Uwanja kama vile uwanja wa Taifa. Pale pana uwanja mkubwa sana Ruvu. Tulizunguka, nikaona wenzangu moja moja wanaanguka tukula na ambulance. Ah! Hapa hata raundi 10 bado tuanguka hivi.
Mm.
Lakini kwa sababu nilikuwa na mazoea yale ya kukimbia ovyo kwa zunguka watu, nilikuwa nazunguka tu.
Mm.
Mpaka mwisho katika kuchaguliwa mimi nikawa mmoja wapo, tena wa kwanza. Pamoja kwa ni mdogo, mfupi, kama huko tujali tu wafupi ndio wataka sana, nikasema Mungu saidie.
Mm. Alhamdulillah.
Nikachukuliwa JW, nikaletwa TMA. Fika TMA pale
TMA ni nini kwa yule ambaye hajui?
Tanzania Military Academy.
Mhm.
Nikaingizwa pale, ilikuwa mwaka 67 mwezi wa 3.
Mm.
Basi usiku tukambaliwa, tukaitwa, tukapigiwa tena pale filimbi, tuka fallen. Tukaamba okay, leo mzee alikuwa ni Mkuria,
Vita ni vita.
Sasa leo tumakucha hapa Kwanza mambo yenu ya huko hajaketi huko mwigacha huko huko.
Mm.
Hapa ni jeshi.
Mhm.
Tukasema tumeanza sasa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunawapa nguo hapa, kila mmoja achukue nguo, ende azipige basi.
Mhm. Mhm.
Asubuhi mtaforeign hapa. Kwa sababu ya shughuli zianze. Akasema sasa. Nilirushiwa, unajua mimi nilikuwa mfupi, nilirushiwa suruali.
Mm.
Sikusema neno mimi.
Mm.
Nikaibeba na shati na viatu vyangu namba 6.
Mm.
Nikaingia zangu kwenye malango, nikalala. Kwenye hanga langu nikalala. Nishapiga pasi asubuhi, nikasasa ngoja nivae.
Mm.
Mka vile usile mfuko vile mfuko humu ulikuwa uko hapa.
Mm.
Chini kabisa kwenye viatu. Suruali kubwa sana ilikuwa.
Ah.
Nikasema leo nimeathirika.
Mm.
Watanifukuza kazi tu. Lakini sasa ngoja nivae, nijitahidi, nikaifuta suruali, kila ninapoivuta zipu iko humu, nikaona hey, flies, flies.
Mm. Ah. Shughuli.
Haikukaa sehemu yake, imekwenda chini kwenye magoti. Nikaona nikavuta paka hapa. Halafu nikavaa na shati langu hizi za hizi ziko humu.
Mm. Eh.
Mdogo bado. Basi nikaenda. Go sawa. Go pale. Hot.
Mm.
Wenzangu wacheka kweli kweli. Unacheka, unacheka nini? Tukapewa adhabu wote, watu bado wacheka. Ah, mnanifanya mjinga.
Mhm.
Hasa watu wote walikuwa wanitazama mimi.
Mm.
Mimi tuleke, wewe mbona ucheki? Nikamwambia nitazame, utacheka mwenyewe. Kunitazama yule Sameja akaanza kucheka sasa.
Mm.
Kucha mbele. Nikaenda mbele pale ni hot, nika hot. About time nikageuka kwa wenzangu hawana mpango. Na yule kiongozi akacheka sasa hivi. Akamwita sergeant mmoja akamwambia huyu mpe adhabu. Nikamwambia hapa adhabu nini jamani, nguo mmenipa nini?
Eh.
Nyinyi mmenipa nguo sasa usiku ule mimi ningesema ningeipata wapi nyingine?
Mhm.
Ndio ikabidi nikapewa ile nguo nikamwambia nikapunguze. Ndio askari wa kwanza kwamba kapunguze nguo. Maana ningekimbiaje? Kama sio kuvunja meno hapo na pua.
Haya, ndo kwanza tumeanza show. Naomba niende break nikiwa na mdhamini wangu mnono kabisa PSPF. Bado niko na mzee Majuto, nikirudi naendelea naye. Bado tuna vitu vingi sana tunataka kujua kupitia kwake, na bado audience muandae maswali yenu kwa ajili ya mzee Majuto. Break.